Ongoza ligi jua Ngogwe hajacheza, hayo yamekuja hayo maneno sasa ya vibandani, vibandaumiza, kwa sababu kabla ya miezi miwili nyuma, mwezi mmoja, walikuwa wapi wasilete hayo maneno? Ligi inakwenda ukingoni, kama unasema hivyo, hiyo ndo sasa ukubwa.
Lakini kweli mmeongoza ligi kwa masaa 24.
Sawa, ndo tuna nani, si tunakwenda atamaliza ile hela yake ya mabati, kila siku atanunua ya ujenzi, ile itakwisha.
Ujenzi wa nini tena huko naye?
Mbele nakwambia watananiu, lakini kila siku lazima balaa liwepo.
Wamedhamiria.
Si hakikisha anachukua lakini ya ujenzi. Elewa hilo. Akichukua hii ujenzi hakuna tena, kwa sababu sisi tutakuwa tunachukua pointi tatu kila tulomkuta. Tuna timu nzuri, ndo nakwambia.
Wamedhamiria, wamedhamiria.
Ikinaniu hiyo, lakini sisi CRDB hatuachi. Na nimesikia anajikata ngwala. Anaenda kujikatwa ngwala atoke kule asije akazalilika. Maana ukiona hii Phantom ilokuwa mbele kule, maana muona Elia Mpanzu anavotiririka anaingia kwenye utukufu, lakini ukimwangalia Anicet Oura anaingia kwenye utukufu, ukikaa ukimwangalia Libasse anavyofanya ile balaa. Sasa tukikutana nao wao balaa litakuwa zito. Kwa hiyo ina maana wasije wakazalilika, na wao walikuwa wanataka kidogo heshima iwepo, basi wanaenda kujitia ngwala nusu fainali.
Kwamba mnawataka FA.
Si yoyote tunamtaka yoyote, na waamuzi kama kawaida watoke nje. Hatutaki kwa sababu akiwekwa wa hapa akifanya ubadhirifu hatutakubali.
Nongwa si mliona walizokuja nazo kule Isamuhyo, lakini Nongwa, wao wanakuambia wazee wa Nongwa.
Sisi wala hatuna shida kule, si alitupurunyuka. Unajua matandege bahati mbaya umemshika kwenye mabawa paka likachomoka karuka, alitupuluchuka kule. Alikuwa tayari aondoke. Katupuluchuka. Lakini umeona matendo ovu mengi machafu machafu. Kupita milango ya nyuma sijui na matendo machafu. Ile ndio kawaida yao, lakini baadaye wanasema oh, sisi hatutegemei nini. Umemuona pale kiti manager wao amekwenda pale anamwaga dawa wazi kwa wazi, watu wanamuona kabisa mapumziko. Kwa hiyo sisi tunacheza boli, tuna wachezaji wazuri, tutakuja. Unadhani muona ana liba lewa nani Anicet Oura anaingia Ino Luemba, unashangaa bwana, hii imekuwaje hii? Unaona sasa anatolewa Yusuf Kagoma anaingia Alassane Kante. Sasa wenzako mara unasikia katolewa Pacome anaingia Abu Jamar. Sasa hiyo
Kwa nini Buba?
sasa si ndio yupo kuna mwingine.
Si mchezaji lakini.
Sasa unaingiza dunduka unatoa moto, hiyo timu inakuwaje? Rudisha chini.
Leo Ball Boys kama wanasema wameokoa hivi.
Wameokoa nini Ball Boys? Kuna aloingia uwanjani pale akapiga.
Mambo yalikuwa mengi.
Hao walikuwa wanawahofia Ball Boys. Yule mchezaji kafika kaenda kuweka nongwa kwa Ball Boys kwenda kumkunja. Ni vitu ambayo wenzake wote wakaingia, nini shida hivi na hivi. Ball Boys kafanyaje? Si walikuwa wamekaa. Wao walikuwa waendelee na vitendo vyao vya ushirikina. Ball Boys kaokoa nini? Kuna Ball Boys aloingia pale kafanya jambo baya uwanjani? Hakuna. Walikuwa wanaihofia lile taulo lao. Kitaulo kile mara kinawekwa katikati ya uwanja ya goli ndani, wakati taulo weka nje ya goli, unaweka katikati, mpira unachezwa, maana yake nini? Kwa hiyo walikuwa wanahofia na ile kingamuzi chao pale, bwana, hichi kingamuzi cha kuokoa magoli, na kweli wameokoa, wameokoa, usifanye mchezo.
Kipa yumo.
Tumekosa goli zaidi ya 18 19 za wazi, mpaka Mpanzu anachanganyikiwa, hii imekuwaje? Ile ya mwisho akapiga bonge la shuti hapa na hapa, potelea mbali, huyu akidaka huyu, breki ya kwanza Mwaisela. We Chama anadakiwa penati. Aise, waliweka ukuta wale, walivyoviweka vile vingamuzi vyao, vimefanya kazi. Vingamuzi haya nimekubali, vingamuzi wamemewekwa, lakini kwa ukubwa wa timu yetu na ubora na umahiri, uzoefu wa wachezaji wetu, wameenda kutupa pointi tatu. Hivyo hapa tunakaa wana Simba wote mnawaona wamekaa hapa, wanauliza Mzaramo tutacheza lini? Hawajui watacheza lini, lakini ligi tena inaenda kupumzika, watu burudani inakosa, watu wanataka kuja KMC kama hivi kuja kufanya kazi.
Presha leo ilikuwa imepanda leo.
Mimi nawaambia tu labda waje kesho kuangalia mchezo wa kuigiza.
Wewe ulikaa kweli?
Kesho tuje kuangalia mchezo wa kuigiza. Huwezi kupata mchezo kama wa leo. Hauwezi. Mara ya kwanza walivyocheza kule kwao ulikuwa mchezo kweli, ulionekana makosa ya mwamuzi ukaona vile. Ndio maana nakwambieni uwanja utajengwa ule kweli, sera itaisha.
Ni propaganda.
So we unafanya mchezo ni
Mzaramo, ni kama kuna kodi unaificha hapo.
Sifichi, kurojesha lazima utumie mpunga. Hey, ili urojeshe lazima utumie mpunga. Ndio maana ukikaa unaambia ngogwe bingwa, gongwe bingwa, anatumia mpunga. Kwa hiyo inaweza mabati kule ya uwanja kujenga kwa Zagreda yanaweza yakaisha. Ikaishia hapa hapa, lakini CRDB hatuachi. Hiyo nikwambieni, CRDB hatuachi, na yule tushajua anajitia ngwala. Alafu yule anakuja kuachiwa huku, basi mpira unakwisha. Hiyo tunaijua, kodi tushaipata.
Kama mkapambana
CRDB anaenda kujitia ngwala, alafu yule kule yule sasa anakuja kuachiwa huku.
Ni wazi hii ndio Simba mlikuwa mnaitaka Mzaramo.
Hii ndio hii. Hii kama ingekuwa inacheza klabu bingwa sasa hivi tuko finali. Tunaondoka hivi. Hey, huenda huwezi kujua, labda huenda finali labda tunaenda kucheza wapi? Tunaenda kucheza labda Algeria au tunaenda kucheza Morocco. Hey, Tulishacheza Angola tukafanye nini?
Angola.
Nani aingie wa Angola bwana?
Nani Steve Barker amebadilisha nini?
Kocha si umeona mapambano makubwa, wachezaji unaona fitness ya maana, lakini pasi unaziziona. Unajua tumeshinda goli moja, lakini wana Simba wameenjoy soka. Ulikuwa ukiangalia pasi zinavyopigwa, ufundi pale, udananda mwingi. Yaani unaona mtu kachia hapa zinapita zinapita zinapita. Tukifika karibu ya goli ukipiga unaona rebounds tatu. Kuna moja ya upande wa huku kipindi cha kwanza ilikuja rebounds 4. Nikasema huyu kipa imekuwaje huyu? Kweli bado anacheza hapa Tanzania? Huyu anatakiwa akacheza nje ya nchi. Kumbe vingamuzi vyao bwana.
Sio kwamba, sio unasema mmeenjoy soka, sio kwamba mlikuwa mkishikilia mioyo.
Hatari. Unajua pressure ilikuwepo, na pressure ilikuwepo kwa wachezaji, na pressure ilikuwepo kwa viongozi mpaka kwa mashabiki. Tunashangaa ile kosa waje hii kosa kosa. Yalikuwa makosa, unaona hii sio tunakosaje? Tunakosaje hapa, lakini mwisho wa siku tukaja kupata nafasi, tukafaulu, tukajiokotea point.